Nilivyoeleza hapo awali, katibu mkuu ilikuwa ni nia yake kabisa aje kufungua mafunzo haya ya wiki moja, lakini kutokana na majukumu mengine hajaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nitachukua jukumu la kufungua mafunzo haya. Lakini kwa namna ya kipekee, kwanza naomba nikushukuru sana Dr. Kesi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Dr. Debe Waigiza, moja kwa kukubali kuja kufanya kazi pamoja na Wizara ya Ulinzi kwenye eneo hili. Nia ni moja tu, kama sehemu ya kuongeza tija na kujenga uwezo kwa watumishi wetu katika majukumu yao katika eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ya miradi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunashukuru kufika kwenu na tuhakikishie tu kwamba tutawapatia ushirikiano wa aina yoyote kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafikia lengo la kuyaendesha. Kwa hiyo kwa jambo lolote lile Kapteni Sabi yupo, lakini pale ambapo mtaona bado kuna kitu hakiendi sawa, basi nafikiri mimi napatikana na hakikisha tu kwamba naamini kila kitu kitaenda kama ambavyo kimepangwa. Kama tulivyojitambulisha, tumetoka sehemu mbalimbali, lakini strategically hao watu ni muhimu katika shughuli mbalimbali au miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa wizarani. Kwa hiyo katika kujenga uwezo wa watu wetu tuliona kwamba wigo uwe mpana ili kuongeza mashirikiano, lakini kuwa na lugha moja ya kitaalamu katika kazi zetu. Kwa hiyo naamini wiki moja au siku 5 6 kadiri hali itakavyokuwa, naamini itatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na najua kwamba kila mtu ana matarajio kwamba baada ya mafunzo haya kuna kitu cha ziada tutakuwa tumekipata. Lakini mwezeshaji, niseme tu jambo moja na kwa washiriki wote kwamba tunaelewa kwamba serikali inatumia fedha zake nyingi sana kwenye miradi. Fedha nyingi za serikali zinaelekezwa kwenye miradi, na miradi ndio inayoenda kuleta tija mwishoni kwa watumiaji, ambao sehemu kubwa ya watumiaji ni huko chini. Kwa hiyo pia eneo la ufuatiliaji na tathmini, serikali pia imekuwa ikiipa kipaumbele sana, kwa maana ya kutoa fedha ili fedha ambayo inaenda kutekeleza ile miradi iweze kufuatiliwa na kitu kinaitwa value for money iweze kupatikana kwenye miradi. Sasa usipofanya capacity building kwa watu wako ili watakapofika katika maeneo yale uweze kupata taarifa sahihi, kimsingi tunaweza kukawa kwamba miradi yetu mingi haiendi vizuri kama eneo hili la ufuatiliaji hauko vizuri. Ndio maana tumeona kwamba kuna kila sababu ya kuongeza uwezo kwa watu wetu. Kazi tunafanya kila siku, tumekuwa tukiandaa ripoti nyingi tu za ufuatiliaji na tathmini katika shughuli tunazozifanya na wataalamu wapo wa eneo hilo, lakini sisi tunaamini kwamba kila siku unatakiwa uendelee kukumbushwa, uendelee kuongeza skills katika eneo hili. Na tuliona wenzetu ambao wako kwenye vyuo na kwenye akademia kwa sehemu kubwa ni watu ambao wanaweza kutusaidia zaidi kwenye jambo hili. Kwa hiyo ni matumaini yetu na mategemeo yetu kwamba hicho tunachokitegemea tutakipata. Na ili hiyo ipatikane, kuna mambo pia ambayo ni ya muhimu kwa pande zote. Mwezeshaji amejiandaa kwa upande wake, lakini pia ni wasii basi washiriki. Moja, sina shaka kwa taasisi yetu sisi, hiyo ndio ina kitu kikubwa, nidhamu yetu inaeleweka. Kwa hiyo nidhamu ya muda na nidhamu ya ushiriki, ni kuhakikishia tu mwezeshaji kwamba itakuwepo, na pia washiriki nisisitize tu kwamba swala la muda, kwa sababu muda wa siku 5 si muda mwingi. Kwa hiyo swala la muda kuzingatiwa na kutoa ushirikiano kwa wawezeshaji Ni la msingi tu, ni la msingi sana. Katika washiriki ambao watakuwepo hapa, ni washiriki kama watatu wanne tu ndio kutakuwa na extra siku moja, kuna siku watakuwa na miss. Hii ni kwa sababu wanatokea kwenye idara hii hii ambayo inaratibu jukumu hili. Kwa hiyo wakati mwingine shughuli za idara zingine zinaendelea, kwa hiyo hawawezi kuwa muda wote, hawatashiriki muda wote. Lakini washiriki wengine wote nikuhakikishie tu kwamba watakuwepo kwa muda wote. Tulikuwa naongea na mwezeshaji kabla ya kufika hapa. Walifika ofisini kwangu tulikuwa tunazungumza. Miradi pia ya taasisi yetu inawezekana nikawa ni tofauti na sehemu zingine. Lakini pia nimefurahi sana kuona Kano Mzee hapa. Najua ni mshiriki mzuri sana, tuna miradi yetu aina mbalimbali. Kuna nyingine ina nature kama za sehemu zingine tu, tunafanya ujenzi, tunafanya kilimo, tunafanya shughuli zingine tu ya ambazo tuna. Lakini nilimwomba mwezeshaji aspendi kwa muda cha kutosha kwenye eneo, ratiba yake nilikuwa ninayo lakini sija nayo, lakini kwenye ili eneo la ufuatiliaji wa miradi. Lakini hiyo maana yake inatoa fursa kuanzia kwenye formulation, unapoanza kuibua hii miradi, kuna mambo ambayo yasipozingatiwa kwenye mradi husika, huko mbele changamoto huwa zinakuwa ni nyingi katika hiyo miradi, kwa maana ya ushirikishwaji wa wataalam au wadau ambao wote wanahitajika kwenye ule mradi. Kuna mambo ukiaacha tu katika formulation ya mradi, hata ufuatiliaji baadaye wa ule mradi utakuwa na changamoto. Na hata mtakapofanya ufuatiliaji wa ule mradi na kufanya tathmini, kama kuanzia kwenye formulation hadi utekelezaji wake kuna mambo hayakuwekwa sawa, unaweza ukapata taarifa ya ufuatiliaji nzuri, lakini mradi una changamoto, kwa sababu kuanzia kwenye formulation yake tayari kulikuwa kuna shida. Kwa hiyo nafikiri eneo la phases hizi za mradi, naamini mwezeshaji utapata fursa ya kutuimarisha kidogo, kwa maana tu ya kukumbushana watu tumetoka sehemu mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba kuanzia hatua za awali za mradi unapoanza, kama ni taratibu za manunuzi, kama ni mwanasheria, kama ni mtu wa fedha, zile components zote zinakuwa zimeingia. Ule mradi hata kwa changamoto ambazo zitajitokeza mbele, handling yake itakuwa nzuri na itaipeleka serikali kuhakikisha kwamba inapata tija kwenye kila mradi ambao unatekelezwa. Kwa maneno hayo machache, mimi naomba tu niseme kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Muda huu wa takriban saa 4, ni saa 4, saa 4 kasoro dakika 9 kama 9, tumefungua mafunzo yetu rasmi. Niwatakie kila laheri. Mimi nitakuwepo muda wote kwenye mafunzo haya, muda tu ukiniruhusu, kila wakati tutashiriki pamoja ili kushare pia uzoefu.
Kama nilivyotambulishwa na kamishna, naitwa Severin Kesi, ni mwalimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunajiita Business School, shule kuu ya biashara. Pale nimekuwa nafundisha sio muda mrefu sana, lakini nimekuwa nafundisha hiyo kazi ya wito kwa miaka 21 tu, kwa hiyo sio muda mrefu sana. Kwa hiyo tuko pale tangu mwaka 2000 tunafanya kazi hiyo hiyo. Kwanza nishukuru wizara kwa kweli, walileta hiyo barua kwa ajili ya kutafuta mtu wa kuendesha mafunzo, na wapo wengi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa namna ile yote ile, lakini ikadondoka kwenye mikono yangu, kutoka kwa mkuu wa chuo ikaja kwenye mikono yangu. Kwa hiyo sasa, lakini kuja kwa barua haikuwa na maana kwamba wizara ingenipa hiyo kazi, hapana. Lakini tukaandika andiko ambalo lilituwezesha kwamba kutokana na mchakato wa ndani wa wizara, basi wakaamua Bwana Kesi fanya hiyo kazi.
Lakini kwa kawaida huwezi ukafanya kazi mwenyewe kwa sababu treni ya siku 5 ukiendesha mwenyewe pumzi inaweza ikaishia katikati. Kwa hiyo David Rwekiza ni mwenzangu, tumefanya naye kazi nyingi. Mwanafunzi wangu anyway. Kwa hiyo lakini tumefanya naye kazi nyingi kwa sababu pia kama alivyosema kiongozi ni kwamba ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu pengine tuna uwezo wa kufanya kazi, lakini David namfahamu ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kama alivyosema zaidi ni ushirikiano, ni kwamba tutakuwa hapa kwa siku 5, tutakuwa kwa namna fulani tuko busy kidogo, lakini tunatarajia kwamba kuna kitu kitatoka hapa baada ya siku 5. Hiyo ndio muhimu zaidi.